Bana, mambo vipi? Da, leo katika kupita pita kwangu na nimekuta hapa kuna mto. Umeona, huu ni mto, lakini sasa hapa wazungu wamezidi. Hivi huwezi amini kama mto huu umejengwa karibu na makazi ya watu. Umeona eh? Yaani mto upo pembeni na unafanya kazi kama kawaida na maji yanapitisha kama kawaida, nayo pia ni makazi ya watu. Umeona? Wote ni mto. Umeona bwana. Sasa nikawa najiuliza hivi kweli hata kwetu Tanzania tunaweza kweli? Na watu wanaishi kama kawaida. Umeona bwana? Huu wote mtu kaeka daraja lake hapo, anafanya maisha yake, ana shida. Kuna daraja la maji, watu wanaishi. Maisha yanaendelea. Umeona bwana? Hii yote sehemu ya watu. Kwa hiyo ni kujifunza tu. Sasa wenzetu sijui wanatupita kitu gani. Yaani kila nyumba inakuwa na daraja yake. Mto unafanya maisha yake na nyumba nao pia, na nyumba nazo zinaishi, zinafanya mambo yake. Kwa hiyo ni jinsi gani wenzetu wametupita kwenye teknolojia. Yaani wote ni mto na hii sehemu ya makazi ya watu. Mto na sehemu ya makazi ya watu, mto na sehemu ya makazi ya watu, mto na sehemu ya makazi ya watu. Wenzetu wametuzidi sana maendeleo. Haya bwana, sisi tukaangalia sehemu nyingine ambao maisha yanazidi kuendelea. Sio rahisi, lakini wenzetu wanafanya maisha yao, wanafanya kazi. Mtu unachukua time yake na kila kitu kinachukua pati yake.